Karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi. Leo mezani tunayo habari inayohusu kujiuzulu kwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka wazi habari na mpango aliokuwa nao makamu wa rais Dr. Philip Mpango wa kujiuzulu kutoka kwenye nafasi yake ya umakamu wa rais. Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka wazi jambo hilo katika mkutano mkuu uliofanyika jijini Dodoma, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake.
Dr. Philip Mpango ndio makamu wa rais. Miezi ya karibuni hapa amekuja kuniona, kuniomba nimpumzishe. Ana sababu kadhaa, lakini sio za mahusiano ya kazi. Anasema yeye sasa ana miaka 68 na angependa kuishi zaidi, ikiwezekana agonge 90 nao. Aliniambia mamake aliyemzaa kaishi 88. Kwa naambia nataka nimpite mama yangu nisogee mbele kidogo. Sasa hizi pirika mnazoniingiza nyinyi sitafika huko, naomba nipumzisheni. Nikambishia bishia wiki iliyopita hapa, akanikabidhi barua yangu hii. Kama hunijibu kwa mdomo, barua yangu hii. Na barua pia sikumjibu. Sijakujibu dokta bado. Tulipokwenda kuzungumza na kamati kuu, nikaieleza hiyo hali, lakini wajumbe wote tukakubaliana tumpumzishe.
Basi ndugu mtazamaji, hayo ndio maneno ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuyaongea kwa habari ya kujiuzuru kwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Ili kuweza kupata habari zetu nyingi za kitaifa na kimataifa na michezo, karibu kusubscribe, kushare na kulike. Pia usisahau kucomment tafadhali. Asante sana.